Jamii imetakiwa kutodharau mila, utamaduni na desturi za asili kwa kuwa zimechangia kwa kiasi kikubwa kudumisha malezi na makuzi bora ya Watanzania. Kiongozi mkuu wa kimila wa jamii ya Wamasai wa mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, Lwaiganani Simon Ngoliwo, ameyasema hayo kwenye kijiji cha Karamba Ndeha, kata ya Toloha, wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro wakati wa sherehe za kuvuka rika la vijana 157 ambao wametoka katika kundi la morani na kuingia uzeeni. Lwaiganani Mkuu Ngoliwo amesema mila na desturi na utamaduni vimechangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya vijana kuwa na heshima, nidhamu na bidii katika kazi. Ameeleza kuwa mila na desturi zisizo kandamizi zinapaswa kufuatwa na jamii, ikiwemo kung'oa jino la chini, kutoboa masikio na kuchora mashavuni na kuachana na mila zinazopigwa vita na serikali ikiwemo ukeketaji.
Sababu mila yetu sio mila mbaya, ni mila nzuri, kwa sababu ni mila ambayo kwenye upande ya imani au huruma au kusaidiana, ikiangalia kwenye upande ya Wamasai ni mzito sana, kwa sababu sisi tunasaidiana kabisa kwenye ikipata kama mtu ambayo hana uwezo kwenye kutafuta mke, kwenye kutafuta chakula, wanaweza kusaidia. Na Laigwana ninaweza kumuita watu kutukutanishe, alafu kumuelesha kwamba tusaidie huyu mtu. Mara ingine ikikuta mtu ingine mtoto wake ameshika namba kwenye shuleni, wanaweza kuita watu alafu tuchangie huyu ili hata angalau upate elimu. Kwa hiyo tukiangalia mila yetu ni mila nzuri na mila ambayo wana umoja. Wana umoja. Kwa hiyo sasa hivi kuna mila zingine alafu na amepotea bila kujua. Mila ya kutoboa masikio, mila za kutoa meno, mila zingine ambayo ilikuwa ni ile ya kutahiri msichana, alafu sasa hivi amefuta hizo kwa shauri za potofu.
Mmoja kati ya vijana 157 waliovuka rika hilo, Papakinyi Laiza, amesema rika la vijana wa irikishi kwenda uzeeni lilikaa kwa muda wa miaka 18 na linaanza kwa vijana wenye umri wa miaka 20 hadi 38.
Kia hiki tukio la leo ni kwamba sisi kama tulikuwa morani tangu mwaka 1998 na leo tunaenda kuhitimu tarehe 2 mwezi wa 5 2017. Kwa hiyo kwa leo sisi tuseme sisi ndio wanamwali tulioangaliwa katika boma hii, na ni rika ya Korianga ndo anaenda kumaliza majukumu yake ndani ya hiyo miaka. Kwa hiyo tunamaliza siku ya leo, tunawakabidhi vijana wa Manyangulo kazi hiyo ambayo sisi tulifanya ndani ya miaka hiyo.